Discuss. The only thing we have told them is we want our prize money. If they are saying there's any other issue, they should put it in writing. Give us an official communication. We are not going to do any tit for tat at the moment. We want our prize money, that's it.
But the information from TFF we saw, they said that we have debt here in the.
Let me ask you one question.
Yes.
When you win a trophy, does the federation say to you, "You know what? We won't give you your money, but one year later, let's see what you did during the season, and then we do debit and credit"? Where in the world? If you can give me one country where this happens, I will respond. As far as we are concerned as Young Africans, you win a trophy for the purposes of integrity of the competition, integrity of everyone involved in the running of football. You give the winners their prize money, you give the runners up their prize money. Finito.
CEO, The last question, CEO.
Thank you. Good day.
We thought that we take a lot of time to discuss everything else, but it took a very short time.
Out of courtesy, we have come. But I've told you, we had written to them, by the way, 2 days ago. We've given our position to them.
Have you met the officials of TFF there?
We have met the finance people. That's whom they referred to us.
And you discussed something.
But I've just told you, sir. I've just explained.
So far, So far, what's the stand of Young Africans?
Thank you. But I've just told you, all we want is our money. We won cups. Where is the prize money? Let me ask you a question. You are journalists.
Yes.
In your opinion, what is the prize money for the winning team?
50 million.
50 million.
Where did you get that from? Where did you receive official communication?
Anachojaribu kusema
We don't receive it.
Mnafahamu kwamba mshindi anapata shilingi ngapi?
Taarifa zinakanganya, kuna sehemu tunaona milioni 200, kuna sehemu tunaona milioni 50.
Manake hamna ushahidi.
I'm asking you, did you receive any official communication?
No, we didn't receive any official communication.
So is that the way we run football? And you want us to go again on June 28th? We will have expenses to travel to Zanzibar. We have to pay bonus, inshallah. If we win the cup, how do we finance the club? How do we run football?
But CEO, have you ever...
What is but? I've given you the facts. Thank you. I think I've said enough.
So what step do you take after this?
I've said enough. Everything we've said or what steps you have seen our tariff. Thank you very much. Have a good
Ya, baada ya kuona taarifa mitandaoni kuhusiana na kwamba Young Africans wanalidai shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na sisi pia tuliwaandikia barua kuwaelezea kuhusiana na kile ambacho tunakifahamu kuhusiana na fedha hiyo ambayo wanasema wanaidai. Kwa hiyo mpaka tunatoa taarifa yetu jana, maanake kwamba tulikuwa tayari tumekwisha waandikia hiyo barua ya kuwataka kwamba mtu wa fedha aweze kufika leo na hiyo vielelezo vingine ili tuweze kufanya reconciliation, kwa maana ya kwamba tupitie hizo hesabu kwa pamoja na vitu kama hivyo ili kuona kwamba wapi wanaposema kwamba wanadai na sisi tuonyeshe wapi ambapo tumesema kwamba wanadai. Lakini wamefika leo na baada ya kufika wameleta tu barua na baada ya hapo wameondoka, kwa maana kwamba hawakutaka kuzungumza kitu chochote na wamesema kwamba hawako tayari kwa ajili ya mazungumzo. Na hata katibu mkuu wa TFF Kidao Wilfred alipotaka kuzungumza na CEO wa Young Africans Bwana Mtine, bado CEO alikataa kuzungumza na katibu mkuu wa TFF. Kwa hiyo TFF iko wazi kwamba kama wanasema wana madai, ofisi ipo na wafike ofisini kwa ajili ya hayo madai yote, kwa sababu sisi tunao uhakika na ndio maana tulisema kwamba sisi tunawadai na vielelezo vyote vipo. Kwa hiyo wao wanataka tuendelee kuandikiana barua. Sasa hizi ni taasisi kubwa ambazo haiwezekani mkaishi kwa kuandikiana barua alafu mnaanza kuzisambaza huku kuzisambaza huku. Jambo dogo ni kwamba kama wewe unadai, maana yake ni kwamba umeitwa kwa ajili ya kuja kuhakiki hicho ambacho unakidai ama hicho ambacho unadaiwa. Kwa hiyo maanake ilikuwa ni kitu rahisi tunapofika TFF uweze kukaa chini na